Watu wengi waga wanakwama pale kwa visit visa kwa sababu hawana information ati kuna visa zingine unaweza apply ukikuja hapa US. Visa ni mingi sana other than visitor visa unaweza kuja nazo hapa US. Na leo nimekuja kuongelelea visa especially ya kusoma, kama ni F1 ama ni M1 visa yenye hizi courses watu wengi hawajui unaweza kuja hapa kusoma. Hizi courses watu waongeleagi sana, na ndio nimekuja hapa kuwachanua. Kama uko kwa hii area, jaribu apply shule ukuje kusomea hizi vitu hapa US. One of the things ni kuna maswali mingi mupewa sana na wasee wa kadere ama kadere truck drivers. Na ma truck drivers wananiuliza, mazee, nikitaka kuja US ndakujaje? So inakuwa wasee wengi wanaambiwa the only thing, we kuja na visit visa. Alafu ukifika hapa hivi utajipanga. Hiyo ni sawa, lakini maze ukicheki ile denial rate ya visit visa inakuwa iko very high. So mtu anajiuliza ni njia gani kama mi ni kadere, mi ni truck driver, naweza kuja hapa hivi US, na kuna njia ya shule. Kuna njia ya shule, unaweza kuja kusoma. Unaweza kuja kusoma semester 5 e-course. E-course ni ya 5 semesters. Na e-course inaitwa supply chain management. Na unaweza ile kitu unakuja unasomea community college. So ni cheaper kusomea hiyo community college. Alafu pia unaweza major hiyo supply chain, unaweza major into distribution management. Ama kama si hivyo uingie global logistics. Ama kama si global logistics unaweza chagua kuingia truck operations management, mtu wangu. Hiyo kitu ile kitu inakufanya hiyo course ukimaliza nika diploma. But ukimaliza kusomako ka diploma, mtu wangu, achana tu na kadere. We bro una qualify hata kuingia managerial. Uanze kumanage hizi manini za logistics, makampuni za logistics, mtu wangu. Inakuqualify kukua even more than kadere. Na ukitaka kuendelea ukadere uendelee na ukadere pia. So hii ni nini? Hii ni kitu unaweza kuja kusomea hapa hivi na ni cheaper kwa sababu utakuja na community college. Ukitaka kujua ni community college gani, hapo sasa ndio nawaambia. Kuja join ukuwe member. Join ukuwe member wa YouTube channel na uniambie mtu wangu, mi by the way nataka kuja kusoma hiyo nini supply, nataka kusomea hiyo ukadere, hiyo management ya ukadere hapa hivi. Hebu niambie ni shule gani naweza apply. Mimi ndakuchapia ni hiyo ndio research mimi nimepiga. Ndakwambia ni mashule gani wewe uta apply. Ukisubscribe hapa by the way, ukikuwa na swali during hiyo process yote ya kuapply, wewe uliza, mimi nitajaribu vile nitaweza kukujibu. Alafu pia kujoin hapa hivi YouTube membership, uingie ujoin membership ya Elite, unapata mock interview. That means ukishapata kila kitu I-20 yako, ujaze DS-160, mimi ndakupiga ka mock interview. Uende pale ukiwa ready pale kwa embassy. Nakuuliza maswali na nafanya hii scenario ikuwe ni kama uko kwa embassy real. Ni kunini tu, mi si lawyer lakini nakuprepare, nakuuliza tu maswali vile mzungu anaweza kuuliza maswali. So kama wewe ni kadere unataka kusomea, hiyo ndio nini yako. Na unataka kuja na visitor visa, unataka kuja na design ya shule. Nichapie. Ukisha join membership hiyo elite, kuna level tatu za YouTube membership. Kuna basic, kuna premium na kuna elite. Elite ndio hiyo, elite utapata kuna video pia hapo hivyo nawaekeaga za mashule nikispin kutembea hizo shule. Hiyo iko kwa premium. Basic ni ya nini basically? Ni kuna video zinakwanga tu members only, kuna chats zinakwanga members only pale YouTube. But pia TikTok unaweza subscribe nikupige mock interview pia ulize maswali. Aya, so hiyo ni ukadere. Other than ukadere kuna hizi manini zote unaweza kuja kusoma, na hizi zote by the way the same two thing. Ukitaka kujua ni shule gani uta apply, mtu wangu we niambie, mimi nitakuchapia, nakupiga, nakwambia we apply, jaribu hii shule na hii shule ingine. Upige application. Sawa sawa. Aya.
Na hii ni ya mamembers tu. Hii ni ya members tu kwa sababu natakaga kupatia watu wangu ni some premium benefits. So kama wewe ni mtu mechanic, mtu wangu, wewe ni mechanic, unataka kuja kusomea huku kutengeneza stori za nini mazee, stori za magari, kutoanisha ma engine na nini. Ukitaka unakuja engine za America, gari za all over. Kama unataka kuja kusomea automotive technology, story za collision nini, story hizi, story mtu wangu za hii kukua assembler nini. Kama unataka kuja kusomea hii automotive technology, hii ni diploma community college, niambie, ndakuchapia makole. Aya, kama unataka kuja kusomea ukapenta, kuna nini, kunaweza kuja hapa na M1 visa usomee carpentry. Carpentry mtu wangu, carpentry hapa iko very advanced ukicompare na ile carpentry ya mtaa. Mina experience na carpentry, so naelewa carpentry hapa mtu wangu imeenda group of schools, wako mbele, wako mbele sana ikikuja ni story za mbao na nini. Tuta nini? Hii ni story maze una nini, kwa sababu ukikuja hapa usome unasoma hapa hivi kitu kwa nini? Kwa country iko advanced mtu wangu. Ukitaka cosmetology, so kama wewe ni msee wa beauty, nail technician nini, msee wa massage, msee wa nywele, hairstylist na nini, hizo zote zimeunganishwa zinaingia cosmetology. Ukitaka mashule bro, member, kama wewe ni member nakupatia hizo manini bure. Hizo ni ma benefits. Wewe niambie nataka kusoma hii kitu, mimi ndakusukumia uende uapply. Juu kupata hizi mashule saa ingine ni hard. Alafu pia mazee saa ingine kuna research mingi tu, si tu Google, kuingia Google ati unatafuta nini? Juu kuna zile shule mtu wangu haziadmit international students. Kuna zile shule mtu wangu unasikia ati yo sijui lazima ulipe deposit sijui nusu, ati ulipe nusu ya fees. So hapa ndio unaniambia ni aje mtu wangu, ile most of the time, most of hizi shule nitakutafutia ni shule tu ya kulipa application fee, wanakutumia I-20, unaenda pale, unakuja hapa US bila kulipa ene. Wewe ukifika hapa hopefully utaendelea na shule. Ukisikia utaendelea na shule, hiyo ni shauri yako. Hiyo ni shauri yako. Nimwambia cosmetology, culinary arts. Culinary arts niko na mashule kibao sana. Kama unataka kuja kusomea we ni chef, mtu wa hospitality, sasa hapa ndio ma hospitality. Unataka kuja kuwa sushi, unataka kuja kuwa sushi chef, whatever. Hizo manini, kama unataka kuja kuwa hapa hivi chef. Culinary arts ni kitu unaweza kuja hapa US usomee. Aya, tuendelee. We ni mtu wa stima, fundi wa stima, electrician. Electrician ina do, na hizi manini za kwanza za mkono ziko na do kama kitu ingine. So hizi carpentry ni M1 visa, cosmetology M1 visa, automotive technology M1 visa, culinary arts M1 visa, electrician pia ni M1 visa. Unakuja kusomea hapa ile, mtu wangu, na hizi nini ziko na do. Hizi ni ukinini hapo hivyo usomee, alafu uone vile unaweza chorwa kiwera hapa hivyo na kampuni. After hapo uone vile mtu wangu utaingia na makara zako. Utaingia na makara zako ukishakuwa legal na nini, unaweza either fanyia kampuni wera ama uanze biashara yako, which is the good thing about hizi nini za mikono. Hizi ni manini za hizi ni ma skills za mikono ziko na do kama kitu ingine. Electrician kuja hapa, stories za stima na nini, electrician hutawahi kosa kazi. Kwa nini? Sababu watu nini zao, mtu akitaka kuextend kitu, watu wakibuild, unaweza jiestablish kama electrician, commercial electrician, whatever bro, na unaweza endelea kusoma ama na kadhalika na kadhalika. Bas, HVAC technician. HVAC technician ni kitu ingine iko na do, ina do sana hapa America mtu wangu. Hapa HVAC ni story na heating na ventilation. Yeah? Heating ni saa ile mazao unaona kuko na snow. Kukiwa na snow ndani ya nyumba kunahitaji heat. So hiyo heat ikiharibika mtu wangu, ndio unapigia huyo HVAC technician akuja kuangalilie.
Kukiwa na solar, watu kama Arizona, unajua Arizona hata wanapikianga saa ingine ukitaka kupika nyama nje unapika nje kwa juu ya ile jua iko. So mahali kuna jua huko kina Texas, mtu wangu hawawezi survive bila air condition. Ndio hiyo ndio AC, air condition. So ukikuwa mtu wa HVAC uko na job summer, uko na job winter, saa yote watu watakuhitaji. HVAC mtu wangu, na unajua watu wa HVAC, watu wa furnace wanakuja wanaangalia furnace mtu wangu na quote A. So wewe kama utafanya kazi na kampuni ama utakuja ufungue biashara yako, HVAC technician mtu wangu. Inaendaga na hiyo HVAC technician ni plumbing. Bro, hii ndio nimewambiaga. Sijui niliwaambiaga story ya boy nilikaa na yeye ni plumber, mzungu. Plumber. Aliniambia ako na deal na Chick-fil-A. Chick-fil-A ni base zingine hapo wanauza, ni kama KFC lakini premium, premium, premium. KFC hapa hivi ni restaurant ya watu maskini. Ati, ni low class. Fast food tu hivi, yani as in, unajua kuna kile ina level, fast food low class. Chick-fil-A fast food higher class kidogo, kidogo tu hapo higher class. So yule msee huyu plumber aliniambia tumekaa na yeye ana madeals na Chick-fil-A wakitaka kubuild ka franchise. Wanamuita, anafanya structural plumbing, anafanya structural nini everything, alafu ndio hao wengine wanakuja wakipiga every construction nini mpya, wakibring up nini mpya, mkahawa hiyo restaurant mpya wanamuita, anapiga hiyo structural plumbing yote. Na anaambia structural plumbing akipiga wanamlipa, ana contract. Hiyo kitu inamchukua kama 2 weeks. 2 weeks. 2 weeks, hata niwapigie hiyo hesabu. 2 weeks, alafu huyu msee akinini, huyu msee analipwa 60,000 US dollars wiki mbili. Wiki mbili anaenda na kakuru kake, wiki mbili 60,000. Hata nikwambie 60,000 ni pesa ngapi? 60,000 ni bro, 60,000 ni 7.8 million wiki mbili. Huu ni plumber. Lakini sasa huu ni mtu level, unajua huu ni mtu sasa amesoma juu kila plumbing ina nini. Ukimaliza kusoma hii deep unapata mwaka moja ni mwaka moja unapata certificate, mwaka ya pili unapata ndio hiyo kuna nini, kuna hizo level unakuwa sijui journeyman unafanya nini mpaka unakuwa master. Si ule drunken master lakini ni master, master plumber. So plumbing mtu wangu, hizi ni kazi hapa Amerika mtu wangu ukaeza. Achana na hii story sijui ya kuflip wa shosho na nini. Bro, hizi vitu. He, he, he. Hizi, ndawapigia one time, ndawapigia story ya maplumber. Maplumber mtu wangu huku. Maplumber, lakini plumbing iko na matemptation kibao. Juu hata tu nini, turuke hiyo kitu. Welding pia kama welding mazee, welding karibu kila shule hapa. Hizi shule welding iko karibu everywhere mtu wangu. Kama unataka kuwa welder bro, majob za mawelder ni mingi mingi. Na zina uko fit. Kama we ni welder mtu wangu, unaweza kuja hapa kusomea welding, kuja hapa usomee. Kama unataka kutengeneza mafilm nini, filmmaking, digital media, music. Kama wewe mazee wewe ni mtu unataka kusomea addiction counseling na education, substance use disorder. Kama ulikuwaga msee wa kamnyweso ukawacha, uko recovery na nini, unataka kuja kusoma. Hizo ni vitu za kuja kusoma. Hizi ni sasa hizi shule niko nazo mtu wangu. Wewe niambie unataka kusoma hii. Wewe kuja niwaambia kuwa member, subscribe, kuwa member. Alafu ndakupatia nini? Ndakupatia shule uta apply visual arts, graphic arts. We kama unataka kuja hapa hivi kujua story ya craft brewing. Craft brewing ni kufungua brewery yako. Unaweza kuja hapa usomee kukuwa craft brewer mtu wangu. Uanze unatengeneza pombe yako mwenyewe. Craft brewer. 3D animations. Kama unataka kuja kusomea hapa 3D animations, game programming, kwa mso wa kuprogram hizi ma games.
Mnazionaga. Kama uko una keep up na hapa hivi mtu wangu, hapa hivi unakuja unaenda unasomea, usome hizo shule. Unasomea hiyo shule. Kama unakuja hapa makeup artists pia, kuna shule za makeup artists pia. So hizo ni some of the vitu za kusomea watu waongeleagi sana. Ndio nilikuwa nakuja hapa niwaambie. So kama we ni member wangu hapa hivi, kama we ni premium member ama premium ama nini ama elite member, niambie shule, nitakusukumia shule. Kama we ni subscriber, the same same two thing. We niambie unataka kusomea kitu moja, alafu ndakusukumia shule. Unaweza apply ukuja hapa US kusomea hiyo kitu. Other than that, kama ni mock unataka mock interview, YouTube elite member. Lazima ukuwe elite member. Hiyo level elite member ndio upigwe mock interview. But hapa hivi kwa TikTok pia lazima ukuwe nini? Lazima ukuwe subscriber. Kwa subscriber ndakusukumia. Sukumia hizi vitu. Nimekuja hapa kuwachanua mtu wangu. Hizi ni mavitu unaweza kuja nazo. Than that ziko hizi chances za kupewa visa na hizi vitu ziko haya kiasi kuliko mtu anakuja kutembelea sijui anti yake, wedding na nini na kadhalika na kadhalika. Ama ni aje watu wangu, si ni hivyo? Si ni kuchanuana hapa hivi? Hey, niliwaambia. Hii America mtakuja by fire by force. By fire by force. Other than that, mtu wangu, information ukiitaka nimejaza hapa kwa YouTube channel yangu. YouTube channel The Kenyan American Home mazee. Utapata hapa hivi information kibao, information kibao. Otherwise, mimi nawapenda sana. Kutaka kutuma do home, best app ya kutumia ni Tap Tap Send. Tumia promo code yangu TKAH na utapata bonus ya $20 ukituma money for the first time. So ukituma so inaingia ikiwa 120. TKAH, the Kenyan American Home. Android, iPhone, Tap Tap Send. Otherwise watu wangu mimi nawapenda, nawapenda sana. Big up. Big up to all my members, big up to all my subscribers pale YouTube, pale TikTok. Nawapenda sana na wanabotovu. Until next time, mazee, si ni hivyo. Fiti man, fiti man.